Tupo hapa siku ya leo kwa ajili ya kukabidhi dawa ambazo zilikamatwa katika kazi zetu za kaguzi mbalimbali. Dawa hizi ni salama, ni bora, zilikutwa tu kinyume cha sheria katika baadhi ya maduka ambayo tumekuwa tukikagua. Kwa hiyo badala ya kuziharibu au kuziacha ziharibike hizi dawa, ni bora ziingie katika matumizi ya kawaida katika vituo vyetu vya afya ambavyo vinatoa huduma kwa wananchi. Na tumechagua gereza letu hili la hapa Mbeya kutoa msaada huu wa dawa za aina mbalimbali ili zikaweze kutumika hapa gerezani, lakini thamani ya takriban milioni 21. Ni dawa za kupaka, dawa za antibiotic za watoto na wakubwa, lakini pia kuna dawa za maumivu na dawa za pressure za aina mbalimbali. Kwa hiyo hizi dawa huwa mara nyingi kuna baadhi ya vituo ya maduka hazitakiwi kuuza, na ndio maana tumeleta mahali hapa ambapo wananchi wetu wataweza kuzipata, tukitambua kabisa ya kwamba sasa hivi kuna watu wengi, jamii yetu wengine wanashindwa kununua dawa, lakini hapa wanaweza wakapata kwa namna nafuu zaidi. Huu ulifanyika katika kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo hizi dawa sio za Mbeya tu, na nyingine zimetoka Songwe, Njombe pamoja na Rukwa. Na kama nilivyosema ni kwamba ni dawa ambazo ziko vizuri, ziko salama salama kabisa, lakini shida iliyokuwa zilichukuliwa ni kwa sababu zilikuwa zinauzwa katika maduka ya dawa muhimu. Maduka ya dawa muhimu haya, kuna aina ya dawa ambao hawaruhusiwi kuuza. Kwa hiyo sasa hizo ndio ambazo tumezileta mahali hapa. Kwa hiyo na hizi dawa ukaguzi huu ambao ulifanyika ni kwa kipindi cha kuanzia Julai mwaka huu wa fedha, yani Julai mpaka sasa hivi, ndio katika kipindi hicho ndio dawa hizi ziliweza kukamatwa na kuchukuliwa. Zinazochukuliwa ni mojawapo ya adhabu ndio kama hii ya kuchukua hizi dawa, kwa sababu lazima atapata hasara akichukuliwa hizi dawa, lakini na pia na kupigwa faini mbalimbali kulingana na sheria ya dawa na vifaa tiba faini ambazo ziko zimeainishwa kulingana na sheria yetu, lakini pia na sheria ya Baraza la Famasi ambayo pia inasimamia maduka haya. Kwa hiyo mbali na kuchukuliwa hizi dawa, wamekuwa wakipigwa pia faini kulingana na hizo sheria mbili za Baraza la Famasi na sheria ya dawa na vifaa tiba.
Kutokana na hili tukio, nashukuru sana kupatiwa msaada huo, kwa sababu msaada umekuja kwa wakati mwafaka. Maana nina wahitaji wengi, na wahalifu humu ndani, nina watumishi na familia zao, hata jamii inayotuzunguka wanatumia hospitali hiyo hiyo. Kwa hiyo hizi dawa zitanisaidia sana kwa wahalifu, maana wahalifu wengi hawana bima ya afya. Sasa wakienda hospitali wanaandikiwa dawa tu, lakini hawapewi dawa. Kwa hiyo tunakuja kuhangaika hapa, tunamhangaisha mkuu wa gereza saa nyingine hapa atafute hela kwa kununulia dawa, lakini kwa msaada huu naona utatusaidia sana.
Tunaishukuru serikali yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa jinsi ambavyo serikali yake iko makini, kwa sababu huu ni mfano bora kwa serikali ya Mheshimiwa Rais kwamba vyombo vyake ambavyo amevitoa vinafanya kazi vizuri. Madawa kama haya ambayo wenyewe watu wa TMDA wametuambia kwamba ni madawa sahihi, madawa bora kabisa, lakini sasa yanauzwa kwenye maduka kinyemela, hayafuati sheria. Lakini sisi jeshi la magereza kwa ujumla wake, kama alivyosema mkuu wetu wa magereza mkoa wa Mbeya, kwa hiyo tumefurahi sana kwa sababu tuna jamii kubwa sana inatuzunguka hapa, lakini pia tuna wafungwa na mahabusu, tuna familia za askari na sisi askari wenyewe tumefaidika kwa kiwango kikubwa. Tunaamini dawa hizi zitatupeleka maili nyingi katika utoaji wa huduma za matibabu. Kwa hiyo tuseme tu kwa kifupi, tunashukuru sana na tunawashukuru wenzetu wa TMDA Nyanda za Juu Kusini Kwa jinsi ambavyo wameona ni vema msaada huu utufikie sisi serikali hapa Gereza Ruanda Mbeya.
Watumiaji wakubwa wa dawa hizi kwanza kabisa ni wafungwa na mahabusu, vile vile ni raia wanaozunguka maeneo haya ya Gereza Kuu Ruanda. Kwa hiyo hapa wanatibiwa wafungwa, mahabusu, raia mbalimbali wanatoka sehemu mbalimbali ndani ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo hao ndio watakuwa wanufaika wakubwa wa hizi dawa. Ya kubwa nafikiri kwanza ni uponyaji. Kwa sababu hapa sisi tunatibia wafungwa, lakini tunapozidiwa tunawapa referral kwenda hospitali kuu ya rufaa ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini ambayo ni ya mkoa wa Mbeya. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu dawa tumepata asilimia kubwa kama alivyosema aliyetangulia kwamba kuna dawa aina antibiotics, kuna syrup, kuna dawa za ointment. Kwa hiyo itatupunguzia ukali wa kuweza kuwarifaa kutoka hapa kwenda sehemu nyingine.